Kama ambavyo nilikuwa nimekujuza mwanzo, nitakuwa na MC Pilipili ndani ya Afrika Sana. Tayari tuko na MC Pilipili kuja kuzungumza mawili matatu. Najua amerudi nyumbani pia, amerudi kwenye media za nyumbani. Unapata kumsikia mawili matatu anazungumzia nini, kitu gani ambacho pia kimemfanya aje tena nyumbani. Najua nafahamu ni nyumbani, lakini kwa nini pia ameweza kuja kwenye media, kutembelea media? Kuna kitu ambacho pia anazungumzia.
Nilikuwa na mhubiri mmoja mkubwa sana anaitwa Joel Osteen.
Joel Osteen is the name of Jesus.
Yes, Joel Osteen wa kanisa inaitwa Lakewood. Oh, glory, glory, glory.
Glory to God.
Kama hauna mchumba na huko unanisikiliza hapo, ninakwambia huyu anayeongea sasa ndio mume wako. Piga nambari 0754415542. Kwa sababu Washawasha naye yuko single na mimi pia ni binadamu.
Bana, nafurahi sana kwa sababu pia niko na MC Pilipili, lakini ndani yuko pia MC Kaperenyo, jina Emmanuel Juma, na mimi pia Emmanuel Juma.
Msika Perenyo ni kweli.
Mambo yanazidi kuwa safi sana.
Aya, aya. Basi wewe wajina katika mambo mengi.
Mambo mengi.
Kabisa na mimi nakukubali sana.
Asante sana. Bana, tuambie, kuna tour ambayo pia unaifanya kuhusiana na mtoto wa Nuhu.
Mtoto wa Nuru, yes.
Mtoto wa Nuru, wa Nuhu wa Nuru.
Yeah. Nuru, Nuru, Nuru.
Nuru. Mtoto wa Nuru ni kitabu ambacho pia unakisambaza.
Ndio.
Nini maazi yake au lengo lake ni nini?
Okay. Lengo la kitabu cha Mtoto wa Nuru ni kwamba nataka, unajua watu wengi wamekuwa wananiuliza, bwana mimi nifanyeje nitoboe kama wewe, nifanyaje nifikie katika level zako, kwa sababu mimi tofauti na wasanii labda wengine wengi ni mtu ambaye nilitoka mkoani na nilivyokuwa mkoani nilitamani kwamba bwana mimi nataka kutoka nikiwa huku nikaacha kazi. Wengi wanataka kujiuliza nilipata wapi ujasiri wa kuacha kazi. Hasa nimeeleza vizuri sana kwenye kitabu changu cha Mtoto wa Nuru.
Mtoto wa Nuru.
Lakini pia nilivyoenda Dar es Salaam, wazazi kwanza walipokeaje, marafiki walipokeaje naacha kazi. Nilipofika Dar es Salaam nilianzia nini? Nilipataje marafiki? Nimeweza kuwezaje kutoboa kiurahisi? Nimekaa miaka mingapi kabla ya kutoka? Nimewezaje kushinda umaskini na vitu vingine kama hivyo. So siwezi kukaa na kumhadithia kila mtu, lakini nimehadithia vizuri sana kwa mwandishi anaitwa Salum Kim, na tumetoa kitabu kikali kinaitwa Mtoto wa Nuru.
Kwenye kitabu.
Ni autobiography yangu ya maisha yangu kuanzia nikiwa mtoto mpaka nilivyoendelea mpaka wazazi wangu wote wawili. Watu wengi hawajui, unajua kama
Toka zile picha za unafanya UMC Jamhuri.
zote zile zote zipo na stori zake zote.
Jamhuri. Kuna baadhi ya picha mule ndani.
Zipo picha zipo, lakini pia nimeweka vyeti, vyeti vyangu pia vipo mule. Kwa hivyo watu tutapata nafasi nzuri ya kujifunza vitu, kwa sababu najua mimi mwenyewe nimepiga hatua kwa kuangalia maisha ya watu. Kwa hivyo katika maisha ni lazima uwe na watu wanaitwa role model.
Aha, okay. Role model.
Sasa hatuna sisi stories za ma role model wengi, unajua. Kwa hiyo tuna story tu fupi fupi za nini, lakini mimi nimeamua kutoa maisha yangu kuyaweka ili vijana wengine wa kimaskini, vijana wengine wanaonisikiza kutoka Dodoma, sehemu mbalimbali, waweze kuangalia waone kwamba wanaweza wakafika wapi. Na nimetoa namba ya namna ambavyo unaweza ukapata, na nafikiri kwa wale ambao wanaangalia au wamenifollow ni Instagram watakuwa tayari wameshaanza kukipata. Na nashukuru kwa kweli tumeamua tukizindulie Dodoma nyumbani, na leo nilikuwepo bungeni pale.
Nyumbani. Kama ambavyo pia alikuja kutambulishwa shemeji yetu nyumbani.
Oza, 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 oza. Sasa bwana, kama unataka kitabu cha Mtoto wa Nuru bwana, unapiga nambari 0652 26 27 97. 0652 26 27 97. 0652 26 27 97. Unamwambia bwana apataje kitabu? Kitabu ni shilingi 10,000 tu. Sasa popote ambapo ulipo, of course tunakuletea kwa wale wote ambao wako Dodoma wanatusikia kutoka sehemu yoyote ile, unajua namna gani unaweza kutupata.
Sehemu mbalimbali.
Yes, unaweza ukakipata vizuri sana kitabu cha Mtoto wa Nuru na ukaweza kupiga hatua.
Katika kitabu cha Mtoto wa Nuru umezungumzia kwamba umeeleza toka unaanza life lako kwa maana ya hustling, kutoka kuacha kazi kwenda Dar es Salaam na mpaka kufikia hapo ulipo. Umezungumzia jinsi ambavyo pia unaendelea
Ni kweli nimeelezea na mipango gani ya mbele.
mbele na
So future yangu na mipango ambayo ninayo na vitu ambavyo naona kwamba hivi vinaweza vikanisaidia kupiga hatua kubwa katika maisha yangu, na vyenyewe pia nimeviweka wazi. Kwa hivyo ni vitu vingi kwa kweli. Yaani ni kitabu ambacho kina kurasa za kutosha na kina historia ya miaka yangu yote 32 ambayo nimeishi hapa duniani na vitu ambavyo nimevifanya. Yes, kwa hivyo unaweza kuona jinsi ambavyo nimebadilika. Nimekuwa mtangazaji wa radio kwa muda, nimekuwa mtangazaji wa TV, nimetangaza TV kama 3 hivi kabla. Nimetangaza radio kabla sija kwenye hii radio nyingine ambayo nafanya nayo kazi sasa hivi. Na namna gani nimeweza hivyo vitu vyote, namna gani nimeweza pia kuwa inspirational, nimeweza kuwa mhubiri, nimeweza kuwa pia mtu ambaye anasimama na kuongea na vijana, na namna gani nimeanzisha makampuni mengine kama matatu manne hivi, Na nimeajiri vijana kadha wa kadha, na sasa hivi nimefungua media house kama unaangalia Pilipili Pilipili TV, yes.
TV.
Sasa tuna nyumba kabisa kubwa, na sasa hivi nakuja na academy kubwa sana ya kufundisha watu kuwa ma stand up comedian na kufundisha pia ma MC wengine. So unaweza kuona kwamba ni vitu vikubwa ambavyo navifanya. Unaweza ukapata vizuri sana kuweza kuangalia jinsi ambavyo na wewe kama una uwezo huo ama la, kwa kupitia kitabu cha Mtoto wa Nuru. Kwa hivyo kama upo na unasikiliza vizuri sana, kitabu cha Mtoto wa Nuru kinaweza kikafungua uwezo wako mwingine. Kwa hivyo kama unanisikiliza, labda unapitia katika maisha ya umaskini, labda kuna kazi fulani unafanya ambayo labda uipendi, ama kuna kazi ambayo uifurahii, mimi nakwambia unaweza ukaiacha kazi unayoifanya na ukapata kazi nyingine nzuri zaidi. Na nimeelezea siri za namna ambavyo unaweza ukaacha kazi, vitu gani unaweza ukafuatilia, na gani unaweza ukajiajiri na vitu vingine kama hivyo.
Nikushukuru sana MC Pilipili.
Na mimi nashukuru sana MC Kaperenyo. Mimi nafurahi sana bwana kama ninavyokuona kila siku unaendelea kwenda katika level za juu.
Safi. Mbele.
Nafikiri sasa tufanye mpango uje Dar es Salaam, uje kutembea pale mara moja, tukae kidogo tuwekeweke mambo vizuri, alafu narudi tena unaendelea kupiga kazi, kwa sababu mimi naamini katika uwezo wako na naona jinsi ambavyo kipindi chako kinapiga hatua kweli kweli na watu wanakuzungumzia.
Sana.
Mimi kwanza nimefika, watu wanazungumzia, na ndio maana hata nilipoamua kuchagua kipindi niliamua kuchagua hichi kwa sababu nilikuwa najua kina wasikilizaji wengi. Kwa hivyo kama mtu yote anasikiliza ajue kwamba this is the best radio na anamsikiliza MC Kaperenyo is the best comedian, best MC na the best mtangazaji ever.
Sawa. Yes. Yeah.
Na yeah, kabisa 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 kabisa.
Mwapi, mwapi, mwapilo, mwasiki toko. Ya, asante sana. Bwana, oza, bwana, shukrani sana.
Waza!
Mimi naitwa MC Kaperenyo, ulikuwa unasikiliza 97.7 NYEMO FM Radio Africa sana. Kipindi kimoja tu hapa Dodoma kinachosikika vizuri kabisa, mubashara kabisa. Nikuache basi na DW. Tukutane tena kesho saa 4 mpaka saa 6 kamili za mchana kwenye Flavor Mixing za Bongo nikiwa na DJ Maniuzo. Asante sana. Ramadhani Karim. Bye bye.